Saizi status yako mahusiano yako yakoje? Yalisha ugumu wa maisha yetu kwa kuwa tunaitrigger emotions zetu za kuona kwamba tunapaswa kupendwa, upande huu unapeleka upande huu, kwamba uhalisia wa maisha haupo kama unavyoonyeshwa, ni anaendana na uhalisia wako. Kila laheri wale mnaofuatilia influencers wa mapenzi kwenye mitandao.
Shosti Tusemezane.
Saizi status yako mahusiano yako yakoje? Yeah. Tunaulizana status za mahusiano kwa sababu saizi tuna mahusiano ambayo yana mambo mengi sana na watu wengi tumehalalisha hayo mambo mengi yatuendeshe. Yeah. Mara situationship, mara friendship with, I mean friendship, mara benefits, we friend with benefits na mengine yote haya, mara BFF na kadhalika. Yote haya tunahalalisha ugumu wa maisha yetu kwa kuharibu hisia zetu. Nikisema kuharibu kwenye lengo chanya kabisa la kuharibu hisia zetu, kwa sababu tunakuwa tunaitrigger emotions zetu za kuona kwamba tunapaswa kupendwa, lakini hatuingii mazima kwa sababu tutaumizwa. Ya social media imetuambia kwamba kwa nini tupende mtu sasa hizi, kwa sababu huwezi jua nani anayekupenda, nani anaye mwenye moyo wa kweli na kadhalika. Kwa hiyo tunaishi tukiwa tuna trigger emotions zetu over and over again, na inatufanya tutengeneze picha ambayo kwenye uhalisia kwa namna moja au nyingine hamna. Nikisema hivyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba hakuna sehemu ambayo, I mean, sio sehemu, yani hakuna kupona completely kwa kuwa na double relationships. Hakuna. Yani ni unahamisha upande huu unapeleka upande huu, huponi. Hakuna maumivu yanapona kwa kulipiza kisasi. Hayaponi. Sio kweli. Hakuna maumivu ambayo yanapona kwa kuwa na nini tunasema na too high expectations kwa mtu, na zisipotokea unamchukia huyo mtu, una cheat. Hakuna maumivu yanapona kwa hiyo. Nasema kwa nini maumivu hayaponi? Kwa sababu emotions zetu zimekuwa triggered to the extent ambayo tunaamini tunachoaminishwa kwenye mitandao ndo maisha ya kweli. Tunaamini tunachoaminishwa kwenye mitandao ndo maisha ya kweli, na tumeyaishi kila mara, kila uchao, na kila siku unajiuliza unakosea wapi? Hukosei popote. Ni kwamba uhalisia wa maisha haupo kama unavyoonyeshwa kwenye slide ya sekunde 30 au lisaa. Uhalisia wa maisha hauko hivyo. Na ndio maana wao wanaotuaminisha maisha yao na mahusiano yao yako vizuri, angalia end goals zao, angalia end points zao. Nyingi zinakuwa ni mfumania, nyingi zinakuwa ilikuwa hivi, kumbe nilikuwa najua hivi. Wanachotuonyesha wakija mwishoni wanakuja kutuonyesha regrets za kile vile walivyotuonyesha. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze hao unaoangalia na role model wako wanaokufundisha mahusiano ni yanaendana na uhalisia wako? Wanakuonyesha hivi, unaendana na uhalisia wako? Kuambiwa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Hakikisha unatumia akili zako hata kidogo basi, hata kidogo kwenye kuendesha maisha yako ya kimahusiano, ili emotions zako zisiwe triggered kila mara. Kila laheri wale mnaofuatilia influencers wa mapenzi kwenye mitandao, na poleni kwa kushindwa kuishi maisha yenu yenye uhalisia wa hisia zenu kwa hao watu mlionao.
Shosti Tusemezane.